Ambao hajapata nafasi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Roda David. Siko single, nayo familia. Naomba mume wangu popote alipo apite. Pia tunao watoto wawili, Mungu ametubariki. Pia napenda kuambia wapendwa ambao wamekuja kwa ajili ya kutafuta watoto. Mimi ninao ushuhuda kwa kweli, nilimwona Mungu wa mahali hapa. Nilikuwa na shida ya mtoto. Nilikuwa kila nikibeba mimba zinatoka, kila nikibeba mimba zinatoka. Sifa Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninaye mtoto ambaye nilimpata mahali hapa na ninamshukuru Mungu. Yule mtoto yani ni wa ajabu tu, yani mimi kwanza ninavyomuona, kwanza ana ufahamu hata nashindwa kumuelewa. Pia namshukuru Mungu, mwanangu ni mzima kabisa, tangu nimemzaa hajawahi kuugua wala hajawahi kuchoma sindano kwamba leo anaumwa. Sindano alionayo ni chanjo tu ya kiume.
Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tulikaa kamati ya familia tukasema ili mtoto huyu kumbukumbu yake isifutike, basi tumpe jina la mama wa kiroho. Haleluya. Sio bahati mbaya lile jina. Na mpaka sasa ni huyo hapa anayedunda dunda huyo, kwa wasiomfahamu. Huyo ndio anaitwa Neema. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Elasto. Nimefika hapa nina kama miezi 4. Nilikuja hapa nikiwa siwezi. Siwezi, mguu navuta, mkono wangu siwezi hata kushika chochote. Nilikuwa na madonda ya tumbo yamenisumbua miaka 2, nilikuwa siwezi kufikisha masaa 2 sijala. Lakini sasa hizi nashukuru Mungu naweza hata kufunga japo hata masaa 12. Yaani nilikuwa siwezi kabisa, yani ukisimama mwili hauna nguvu. Familia yangu ilikuwa haina amani, lakini nashukuru Mungu nilipofika kwenye hii madhabahu, kwa kweli Mungu yupo. Nina kama miezi 4 nimeokoka, lakini katika miezi 4 hiyo niliyookoka nimemuona Mungu. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasalimia katika jina la Yesu. Nami nayo sababu kuu ya kumshukuru Mungu. Kipindi nakuja mahali hapa, hata kule kuomba masaa 2 nilikuwa siwezi, hata dakika 5 tu nilikuwa siwezi. Nikianza kuomba miayo nyingi sana sana, lakini sasa hivi na uwezo wa kuomba masaa 2. Jina la Bwana lihimidiwe.